Wakati tunaongelea kuhusu mvuto, haimaanishangi kuvutia mwanaume guys, haimaanishangi kuvutia mwanaume. Wakati tunaongelea kukuwa na mvuto, kukuwa na attraction, tunaongeleanga kuvuta vitu vingi sana katika maisha yetu. Na miongoni mwa hizo vitu ni watu, kwa sababu watu ndio vitu. Hakuna pesa inajilete pasipokuwa na mtu, hakuna mali inajilete pasipoletwe na mtu, hakuna mwanaume atakuja kwa maisha yako bila kukuja yeye mwenyewe, unaelewa? Kwa hivyo vitu vizuri vinapatikana kwenye watu, na watu wazuri wako ambao unaweza ukawavutia, sawa? Kukuwa na attraction ni nzuri sana, si hatuhitaji attraction ya mwanaume. Sasa hapa ndio watu wengi uwanga wanafanya nini? Wanakosa kuelewa attraction ni nini. Attraction ya pesa, attraction ya marafiki, attraction inavutanga vitu vyote vizuri katika dunia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alituletea, aliumba vitu za kutuvutia sisi kama binadamu. Kuna rangi, kuna maua, na ndio unaona katika kila nguo inachorwa maua, kwa sababu macho ya binadamu yanavutiwa na vitu kama maua, macho ya binadamu yanavutiwa na harufu nzuri na vitu vizuri kama zenye anaona. Na katika vitu vizuri kama maua na miti tunapata ndio inatengeneza vitu kama hizi. Vitu kama hizi. Hii ni rose perfume. Rose perfume, na pia kuna rose perfume iko na, pia kuna rose perfume iko na maua, iko na imechanganyishwa. Kuna kingine kanaitangwa mixed flower oil rose. Nzuri sana katika mwanamke, kila mkoba wa mwanamke, kila pochi ya mwanamke kukuwe na haka. Hata kama utaka transfer kwa kale ka kitu kadogo hivi kama kamiski, utaka transfer hapa. Kila mwanamke anafaa kuwa na miski, anafaa kuwa na miski kama zote na rose flower. Na kitu ingine guys, nataka niwaambie ya muhimu sana, yani kusikosekane mwanamke akose hii kitu kwa nyumba. Nakwambia, na ukikuwa nayo utakuja kuniambia hali yako, utaniambia mambo yako venye yatakuwa naenda. Usikose hizi vitu mbili nataka kukuambia saa hizi. Na kabla hatujaenda kwa hiyo part nyingine, subscribe, hit notification, ukitaka utacomment, kwa sababu siwezi uwezi ukacomment bila kitu ya kucomment, si ndio? Lakini uko na haki na unafaa kulike video. Unafaa kulike video, yani unasikizanga tu video za mtu na ulike, yani kwani una roho ngumu aje jamani? Kwani watu mna moyo mgumu namna gani? Amjui ku appreciate, na mnajua hizi vitu, hizi nature uanga ukitumia nature, guys, tumieni, kuweni urafiki na nature, ndio pia mjue ku appreciate watu. Ujue ku appreciate, yani kushukuru mtu. Unaona? Na kama ushukuru mtu na wewe hautashukuriwa. Watu tu watakuwa wanapita vitu zako hapo hivyo hivyo hivyo. Una complain, lakini unachofanya watu ndio unafanyiwa. Na usipende kutumia vitu za watu kama hizi vitu zinapenda kuappreciatiwa. So mtu akikuja akikufundisha elimu, kwa sababu hauwezi ukamlipa na pesa, unalipa na like. Hivi ndio nature inakuanga. Nature nipe nikupe. Na ndio unaona watu wengine wanatumianga vitu na wafanikiwi. Ni kwa sababu wewe hujashukuru hiyo nature, hujashukuru mtu mwenye amekuja kukuambia, kukuletea information. Yani hivyo kwa ufupi. Kwa hivyo subscribe, hit notification. Na guys, kama haujui maana ile kengele, unaona ukisubscribe kuna kakitu kana kujanga hapa kama kakengele. Hiyo kengele inakuanga ya ukiifinya sasa unakuwa video zote zenye nimetoa zinakukuja kwa simu yako, yani ni ka notification. Utakuwa tu hata ukifanya kazi unasikia tungulu, unajua ni message, ni video nimeangusha video. So una watch video. Ukiwatch video, yani like video, kulike video na kucomment, hiyo tu ndio inakuanga ni malipo yenye wewe unaweza ni appreciate nayo. Twende nikwambie vitu mbili ambazo usiwahi kosa kwa nyumba yako kama mwanamke, na si mwanamke peke yake. Hizi vitu ni venye hawa wanaume hawatumiangi. Na wanaume wacheni niwaambie. Wanaume wacheni niwaambie, mnafaa pia nyinyi mnaji cleanse, na pia nyinyi mnahitajika kuwa na mvuto ndio mvutie wanawake wazuri. Usikuwe uko na tu mumavi unavutianga wanawake tu Wabaya, yaani wanawake sio wazuri. Vutia hata wewe kitu kizuri, unaona, kitu safi, kitu bahari yake, kitu mzuri. Cause wanaume wengi kuna kitu ingine, na hii nitamix kidogo lakini sitaiongelea sana. Kuna vitu wanaume wakifanya katika hii maisha inawaleteanga nuksi mbaya na mbaya, na inawaletea nuksi katika maisha yao yote. Wanaume mnajua ni nini? Ile siku utalala na mwanamke mwenye ametoa mimba, si mwenye mimba ujauzito umetoka, mwenye ameenda akachukua vitu akatoa, huyo mwanamke ukilala naye, alafu wanawake wakitoaga mimba, sijui ni shetani mgani pia na watumanga, wanatakanga tu kukua na mahusiano na mwanaume ndio watoe hiyo nuksi. Mwanaume, nakwambia unaweza ukakuwa na nuksi ingine mbaya. Kama hujui, nenda uulizie. Na hii kitu inapatanga wanaume sana, kwa sababu ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anatuambia tusikaribie zina, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua hizi vitu zitakuja kukupata kama utakuwa mtu wa kukua na mwanamke mwenye hujaoa. Unaona, juu mwanamke mwenye ako kwa ndoa hatatoa mimba. Unaona, hata kama wanatoanga. So wanaume tunafaa mkuwe mna pia nyinyi mnajicleanse. Wanawake najua wengi saa hizi wamejua na maana ya kujicleanse na wamejua maana ya kutoa nuksi. Na kutoa nuksi ni baadhi pia, ndio utoe nuksi ni lazima utajicleanse na pia ukuwe na vitu ambazo zinavutia. Na hata maua kama hii unaweza uka cleanse nayo, na hiyo vitu ingine nataka kuelezea mbili, mwanamke unaweza uka cleanse nayo, na zimetokana pia na vitu kama hizi. Kwa hivyo mkuwe mnajicleanse, na si kujicleanse tu mwili peke yake. Wakati unafanya cleansing, zile cleansing unafanya nazo si unatianga maombi. Kwa hivyo utakuwa unajicleanse na maji ingine, kama ni maji unaweka maombi ndani ya maji na unakunywa, una cleanse. Na kucleanse si kujicleanse mwili, ni kucleanse mpaka roho yako. Unaona, unaacha maasi, unaacha vitu mbaya. Hiyo ndio cleansing. Huku unajifunza kama unafanya cleansing, unafanya mpaka ya roho. Acha vitu mbaya, acha hii na hii na hii na hii, fanya zile vitu zinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ingawa ukifanya vitu zenye zinafurahisha Mwenyezi Mungu, wakati mwingine utadhania hauna mvuto. Hii ni siri nawaibia. Wakati mwingine utafanya vitu vizuri, lakini utakuwa unakaa hivi unashindwa, kwani niko na nuks? Hapana. Pia wakati mwingine ukifanya vitu vizuri, watu wanakuchukia, na wale watu watakuchukia ni watu ambao wanaongozwa na shetani. Na hapa ndio utapata kundi ndogo lakini ya watu wazuri. Utapata rafiki mmoja ameshinda marafiki milioni 1, kwa sababu utakuwa unavutia watu kama wewe. Ukikuwa mtu mbaya unavutianga watu wabaya, na ndio unaona vitu za watu wabaya, watu wenye wanafanya uovu, vitu zao zikishangiliwa sana. Lakini ukipata kakundi kadogo kanafanya vitu za kumridhisha Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anawashabikia. In fact unatukanwa. So hii pia lazima utrain akili yako iweze kujua vitu venye kwa dunia zinaendanga. Ukiona unatukanwa sana, si kana kwamba unachukiwa, ni ile kitu unawaambia ndio inawachoma. Kwa hivyo mwisho wa siku binadamu ana uwezo wa kusifia kitu kizuri, kwa hivyo atakutukana. Usiseme hiyo nayo ni nuksi, hapana. Lakini the end of the wewe angalia, inaweza kuwa Mungu amekupatia tu mtu mzuri mmoja ambaye hata anakuelewa, hata ukimwambia shida zako mnaweza mkasaidiana kwa njia mbalimbali. Lakini unaweza ukakuwa na marafiki 10 wa kukupeleka tu kwa wanakusukumianga kwa moto, tuende yani wanakupeleka tu kwa maasi, na kwa hayo maasi kifo chako bado kinaweza tokana kwa katika hayo maasi ambao hawa marafiki wabaya wanakupeleka. Kwa hivyo wakati unafanya cleansing pia unakuwa unavutia vitu zote vizuri. Unaona? Mwanaume hata kama utakaa sana bila kupata mwanaume mwanamke, lakini mwanaume mwenye atakuwa anakuja kwa maisha yako hatakuwa kama wengine. So guys, video sitaki kuwe mrefu hapa kwa TikTok, mwanze kusema ni story za jaba, za mbuzi, sijui za mende. Wacha tuende kwa hiyo part nyingine, wewe uweze kufaidika. Tukienda part ya kumalizia kwa watu wa TikTok, wa YouTube, kwa sababu hiyo ingine watu wa TikTok wakiwatch hiyo pande Wakitaka kuja huku kuwatch full video watawatch. Sasa hiyo ndio uzuri wa kukua hapa hapa kwa YouTube, kwa sababu watu wa YouTube ndio watu ambaye tunawategemea sana. Hii ni rose perfume na kuna rose yenye imechanganyishwa maua matatu na iko na pia oil ndani. Guys, vitu vizuri zote zimeumbiwa wewe, haujaumbiwa vitu vibaya. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tutumie vitu vizuri. Kwa hivyo ukiona kitu kizuri jua ni chako, kitumie, kitumie kabisa bila kuogopa. Sawa, kitu kizuri. Sasa tafuta rose water. Kuna rose water. Rose water unaijua. Enda utafute saffron. Saffron. Vitu twingine tunakuanga twa red tudogo na ni tubei ghali, tunapimangwa kama tunapimangwa na grams. Kwa hivyo ni pesa nyingi. Sijui Kenya kama ni pesa nyingi, lakini huku Arabuni ni pesa nyingi. Si kitu yenye utachezea chezea hivi. Sawa? Halafu ukuwe na chumvi yako ya pink ama ya white, bora ni ya bahari. Unaona? Ukikuwa na hizo vitu tatu kwa nyumba yako ambazo husiwahi kosa, chukua ile maji yako ya rose kiasi, changanya na saffron kiasi. Saffron tu unapima hivi chua, unaeka. Within dakika 5 unaona maji yote yamebadilika. Hizo nguvu za saffron. Na ukumbuke saffron ina nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho wa kuvuta vitu zote vizuri. Saffron. Tukianza kuongelea kuhusu saffron hatutamaliza. Ukumbuke saffron ndio inaandikanga ile masomo ya vikombe. Ndio unaweza ukakunywa. Saffron ni dawa. Rose water, hiyo rose water pia ni unakunywanga. Sasa ni kwa nini usichukue tu hiyo rose water kiasi? Unaweza ukachemsha ukaweka maji yako moto kwa rose water, ukaweka saffron na ukapiga visomo zako na ukakunywa kujicleanse uchafu wa tumboni. Alafu uchukue nyingine uweke kwa kachupa, uweke chumvi, na si lazima uweke chumvi. Chumvi ni ile ya kuoga, cleansing, sawa? Eka chumvi na saffron. Ukuwa unajispray before utoke kwa nyumba, jispray tu. Hii ni ya uso, ya kulete nuru ya uso. Uso, na usikose kupiga kuifanyia sura aya kursi, ndio ukipendeza sana watu pia wanaweza kufanyia evil eye, kwa sababu utavutia na utapendeza. Ukijiangalia kwa kioo unaweza kuona hakuna kitu kimebadilika, lakini kwa ulimwengu wa kiroho unakuwa watu wanaanza kukuona tofauti, wanakuona mzuri, kila mtu yaani anatamani uwe rafiki yake. Hata kama ni biashara watu wanaweza wakakuja, kwa sababu ile ngozi unavalishangwa imeshatolewa biidhinillah. Kwa hivyo unajispray na at the same time inatengeneza uso wako na inakufanya unavutia sana. Hata kama unapiga biashara zako unakuwa unaona wateja ni kama hata mteja akikuja na unaona hataki kuondoka mahali huko, mnaongea mpaka mnaongea, na hapo ndio utaona deals zikifunguka, kwa sababu huyu mtu unaongea naye ni mtu ako na deals, ako na mali, ako na vitu. Hapo hivyo ndio utajua mahali hata kosa kuambia kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Unaona, hiyo ndio nguvu ya mvuto, na hiyo ndio maana tunahitaji mvuto. Hata kama hatuhitaji wanaume, mvuto sio wa kutaka tu mwanaume ama mwanamke. Mvuto ni wa kulete watu, kupatanisha na watu wazuri ambao kwa ulimwengu wa kiroho ampatanangi nao, kwa sababu ulipakwa, ulipigwa mavi, ukavalishwa gauni leusi. Mtu akikuona na kuona mtu tofauti, hauvutii hata kidogo. So hiyo rose water pamoja na saffron, kwa sababu rose water inatoka katika maua ya rose, si ndio? Si inatoka katika hii maua. Hii maua inavutia, inapendeza. Kazi ya maua ni kuvutia na kupendeza. Ile maombi utaweka pale ndani, utamwambia Mwenyezi Mungu aweze kutoa nuks, akutoe balaa, akupatie nuru, uonekane mbele za watu, watu wakukubali, watu wa ya. Unaona? Si eti wewe unachukua tu kibubububu umenyamaza. Lazima utie nia na uambie Mwenyezi Mungu kitu yenye unataka katika Mwenyezi Mungu akufanyie kupitia hayo maji ambayo utakuwa unajispray. Na ndio maana tunawekanga zile visomo pale, ndio ile maji inakuwa na nguvu ya ile visomo. Unaambia Mwenyezi Mungu akuondolee evil eye, mtu mwenye anakupatia kijicho hakuna mahali kitaingia biidhnillah, kwa sababu ile maji utakuwa umechanganya na maombi. Si kufikia hapo umenielewa? Haya, turudi tena kwa kufanya cleansing. Cleansing ni kujiosha. Unaingia kwa bafu unaoga venye unaoganga. Kama uko na Cutex toa.
Uko na manywele za kubandika, toa, ndio maji ingie kila mahali. Chukua maji yako uweke rozi, chukua maji yako uweke zafarani, chukua maji yako uweke chumvi. Na ukumbuke hii maji utaosha nayo kwa nyumba na unaweza ukaosha biashara yako nayo. Unaona? Hata nguo zako zenye za kuvaa unaweza ukazikamua na hiyo maji. So unaona? Oga na ile, enda uoge venye unaoganga, ukimaliza ukuwe na maji kwa kibuyu ama kwa ndoo. Ukimaliza jimwagilie kila mahali paingie maji. Ile maji ukumbuke kuweka maombi. Sitakuwa nawakumbusha kila wakati. Tukienda ni cleansing, mjuange maombi lazima ikuwe hapo ndani. Ambia Mwenyezi Mungu, tia nia, Mwenyezi Mungu najiondoa balaa, najiondoa mikosi, najiondoa vitu mbaya kwa mwili, kitu yote yenye nimefungwa, nimerushiwa kwa namna moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu nakuomba nioshe, niondoe hiyo yote iende na hiyo maji. Unaona? Unatia nia. Maombi ulishaweka pale, ulishapiga visomo zako pale. Hii ndio maisha yenye utakuwa unaishi kila siku. Si ati unafanya saa hizi unakaa miaka 5 bila kufanya. Unafaa kufanya mara 2 kwa wiki, mara 3 na alkadhalika. Ndio unakuwa na wewe miongoni mwa watu wenye mvuto. Utakuwa unaona watu vitu zao zikienda, zako haziendi. Uko mrembo, uko na miaka midogo, unangojea hapo kuzeeka, eh? Hizi vitu kama ukianza saa hizi mapema, mapema ni wa leo. Hata kama uko na miaka 50 leo ndio mapema yako. Anza leo na usiseme mi niko na miaka 30, niko na 40, niko na 60, sihitaji mvuto. Unahitaji mama, unahitaji mvuto. Usikate tamaa. Kabla hujakufa usikate tamaa. Wewe ni binadamu, una haki ya kupendwa, una haki ya kupata kila kitu kwa dunia. Miaka tu ni namba. As long as uko vizuri. Kijicho kinakupata hata ukiwa miaka ngapi. Endelea kufanya cleansing, endelea kureverse. Tunasemanga kureverse. Reverse, toa hiyo yote kwa sababu ndio hata watoto kuna vitu zenye wewe ukijifungua inakuwa kwa watoto wako zimefunguka. Kuna vifungo ambazo ukiwa nazo watoto wao pia wanakuwa wanatumikia zile vifungo kulingana na venye nawafundishanga. Najua nimetoa nini nyingi, nime delete videos nyingi, najua nime delete, lakini tunaenda wakati mwingine najaribu, nataka ni repeat zile video nilishatoa mwanzoni, lakini inakuwa nyinyi support yenu ni ndogo, hakuna likes, videos ziendi, so unakuwa nachoka. Kwa hivyo wewe ukipata video yangu make sure wewe ndio unaipatia like ndio ifikie huyo mtu mwingine. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Ukitaka kunisupport ni kufinya tu alama ya kengele, kusubscribe, na si kusubscribe na kuenda. Guys, kuna kitu nataka niwaambie. Watu wengi wamesubscribe, niko na 20 subscriber wengi kabisa, lakini video inakuwa na 50 viewers ama 100. Najua video zangu sio mzuri, lakini sasa nyinyi mnakuwa mmenifunga kwa sababu YouTube tukitoa video zangu wanajua viewers wangu wako Tanzania, juko ndio na nini chat inanionyesha viewers wengi wako Tanzania. Sasa kama nyinyi hamuoni video zangu, inakuwa sasa YouTube inapeleka tu video zangu kule. Kwa hivyo inafika mahali nataka niwa delete, niwa unfollow, ndio YouTube initafutie watu wengine. Hata kama video zangu zitaenda Kongo itakuwa ni sawa, lakini wanisikize. Sasa video zangu zinaenda Tanzania sisikizi. Kenya walinikataa. Tanzania sasa inabidi sasa, kama leo nilikuwa nataka nikae chini ni unblock watu, nitoe, nianze upya tena, nione YouTube watapeleka video zangu wapi. Kwa sababu wakienda ama ndio watu wenye walikuwa wamesubscribe ndio walipata ajali si ile wakati wa mapinduzi, sijui. So ukipata video yangu sasa wewe like, unaona? Ndio tuendelee kuwa pamoja, ndio niache kuchoka na kutoa video.